Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia zoezi la marudio, zoezi la 14. Ni zoezi kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa kumaliza darasa la 7 ambalo lina maswali yafuatayo. Ninakuomba uyafanye. Baada ya kumaliza kuyafanya, ninakuomba ufuatilie masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuangalie masahihisho. Tuanze na swali la kwanza ambalo ili swali la kwanza linasema kwamba tafuta majira ya nukta S iwapo nukta P ni sawasawa na chanya 3 kwa chanya 2. Tumepewa nukta P kwamba ni sawasawa na chanya 3 kwa chanya 2. Kwamba tutafute majira ya nukta S. Hapa tumepewa mchoro ufuatao, ambapo hapa kuna P na hii P wametuambia kwamba ni 3 koma chanya 2. Kwa hiyo hapa ni 3 koma chanya 2. Hii itatusaidia kuweza kupata majira ya Y na tuweze kupata Y iko wapi na X iko wapi. Hapa kumbuka hatujapewa kwamba mstari wa X hatujapewa wala mstari wa Y hatujapewa. Tukishapata mstari wa X uko wapi na mstari wa Y uko wapi, hapo tutaweza kupata hii nukta majira yake. Tutaweza kuyasoma majira ya nukta S ambayo tunaulizwa kwamba tutafute majira ya nukta ya S. Kwa hiyo hapa tutafute mstari wa Y uko wapi. Ili tupate mstari wa Y uko wapi, tunaangalia hii x, hii 3 ambayo inawakilisha x. Tunarudi nyuma hatua tatu. Utarudi nyuma hatua tatu, ambapo hapa ni hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Manake y iko hapa. Kwa hiyo huu mstari ni y. Lakini vile vile hii mbili ambayo inawakilisha y, amesoma kwenye y, itatusaidia kuweza kupata mstari wa x. Kwa hiyo tutahesabu hatua mbili kushuka chini, ambapo hapa hatua ya kwanza, hatua ya pili. Manake huu mstari ndo mstari x. Kwa hiyo ukimaliza hapo unaweza ukaweka namba, ukaweka namba kwenye huu mstari wa y, ukaweka kwamba ni chanya, ni asi moja, asi mbili, asi tatu. Na hapa juu ukaweka kwamba ni chanya moja, chanya mbili, chanya tatu. Na hapa kwa upande wa x ukaweka kwamba ni moja, chanya moja, chanya mbili, chanya tatu, chanya nne hapa. Lakini vile vile kwa upande wa huku unaweza ukaandika kwamba asi moja, asi mbili. Kwa hiyo tayari umeshaweka namba kwenye mistari huu, mstari wa x na y. Kumbuka zinakutana hapa kwenye 0. Hapa ndo 0 0 hapa. Sasa hapa s unaweza ukaipata. S unaweza ukaipata. Ukiangalia hapa huwa tunaanza kusoma jila x, tunaanza kusoma mstari wa x. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye x, hapa s ilipo ipo kwenye moja, kwenye chanya moja. Ukiangalia hapa kwa upande wa y iko kwenye asi mbili. Kumbuka tunaanza kusoma y, tunaanza kusoma x, kwa tunaanza kusoma x alafu tunamalizia na y. Kwa hiyo hapa ni maana yake ni moja, ni chanya moja koma asi mbili. Kwa hiyo majira ya nukta S ni chanya moja koma asi mbili. Hayo ndio majira ya nukta S. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba ikiwa A ni sawasawa na 2, B ni sawasawa na 3, X ni sawasawa na 5, tafuta thamani ya Asi 3b utoe 4x ujumlishe 10a. Hapa tumepewa kwamba tumepewa asi 3b utoe 4x ujumlishe 10a. Maana yake hapa itakuwa hivi, itakuwa ni asi 3 b ni ngapi hapo tumepewa? B tumepewa kwamba ni asi 3 utoe 4x, x ni ngapi? X ni 5, ni chanya 5 ujumlishe 10, 10a, a ni ngapi? A ni chanya 2. Kwa hiyo ukizidisha hapo asi 3 mara asi 3 unapata chanya 9 hapa. Utoe 4 mara 5 ni 20. Kwa hiyo utoe 20 hapo ujumlishe 10 mara 2 ni 20. Kwa hiyo hapa manake kuna asi 20 na chanya 20. Asi 20 ujumlishe chanya 20 utakuja upate sifuri. Yaani kwamba una deni la shilingi 20 ukakutana na shilingi 20, utalipa hiyo shilingi 20, utalipa deni uliokuwa unadaiwa la shilingi 20, maana yake utabakiza una kitu. Kwa hiyo hapa maana yake ni 0, halafu hapa ni 9. Unabaki na 9. Kwa hiyo jawabu hapa ni 9. Hili ndio jibu. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba ndoo tupu yenye mfuniko imekatwa kwenye mfuniko kama inavyoonekana katika mchoro ufuatao. Tafuta eneo la nyuso zake ikiwa kimo chake ni sentimita 110, kipenyo ni sentimita 84 na kipenyo cha tobo kwenye mfuniko ni sentimita 28. Tumepewa hili swali ambalo lina mchoro huu kama unavyoona hapa. Anatuuliza kwamba tafuta eneo la nyuso zake. Kwa hiyo hapa tunachoulizwa ni kutafuta eneo la nyuso zake. Hapa tumepewa kwamba ndoo tupu yenye mfuniko imekatwa kwenye mfuniko. Huu mfuniko wameukata hapa. Wamechomoa hapo akamviringo, ila mfuniko ukabaki. Sasa hapa anatuuliza tutafute eneo la nyuso zake. Sasa hapa ili tuweze kutafuta eneo la hili umbo tutatumia ile kanuni ya kutafuta eneo la nyuso za mche, eneo la nyuso za mche duara. Kumbuka eneo la nyuso za mche duara ambao umefungwa pande zote, tutatumia ile kanuni ya mche duara ambao umefungwa pande zote, ila tutatoa aka kwa sababu hii itakuwa imefungwa pande zote. Hapa chini na ina kitako ambacho kama mduara, lakini kwa juu ina mfuniko ambao unalingana na kitako. Maana yake kwenye huu mfuniko wa juu amekata aka ka eneo. Kwa hiyo tutatumia ile hiyo kanuni ya mche duara ambayo imefungwa pande zote, tutatoa aka ka eneo, aka kalikokatwa, aka ka kwenye mfuniko kalikokatwa kwenye mfuniko, aka ka duara. Kwa hiyo hapa kanuni ya kutafuta eneo la mche duara ambao umefungwa pande zote ni pi d, yani mzingo wa duara, pi d, mzingo wa duara tunazidisha na kimo h. Tunazidisha na kimo ambapo sasa ndo eneo la hiki cha katikati hiki. Kumbuka hiki cha katikati kiko kama mstatili, lakini mstatili ambao umeviringishwa, na ndio maana urefu wa kamviringo haka tunautafuta kwa kutumia mzingo wa duara ambayo ni pi d, alafu tunazidisha na h ambayo inatumika kama urefu.
Alafu ukisha tafuta eneo la hiki kidude hiki unajumlisha na mbili mara eneo la duara, yani eneo la vifuniko. Eneo la vifuniko yani mduara ni pi r square, pi r kipeo cha pili, ndio eneo la duara. Tunazidisha mara mbili kwa sababu vifuniko vipo viwili, ndio maana tunasema kwamba ni mbili mara pi r kipeo cha pili, vipo vifuniko viwili. Lakini kwa upande wa hili swali tutatoa itatakiwa tutoe haka kadude haka, tutatoa eneo la duara, eneo la duara dogo, yani pi r square, lakini hii r ni nusu kipenyo, ni nusu kipenyo ambayo ni ya eneo dogo, ili umbo dogo ili alilolikata kwenye hiki kifuniko, ambayo r hii ya hapa tutatumia sentimita 28 kwa sababu kumbuka hapa amesema kipenyo cha tobo kwenye mfuniko ni sentimita 28. Sasa hapa tutaingiza hivyo vitu vyote alivyotupa, tutaviingiza kwenye kanuni, ambapo sasa pi ni 22 juu ya 7 mara d ni kipenyo. Tunatumia kipenyo cha ili umbo kubwa. Kipenyo hapa tumepewa kwamba ni 84. Kipenyo hapa ni 84 mara h ni urefu wa kutoka hapa hadi hapa ambao ni sentimita 110. Sentimita 110. Tunajumlisha na eneo la duara, eneo la duara vile vimduara viwili, mara yake ni mbili mara pi r kipeo cha pili 22 juu ya 7 ambayo ni pi mara r tutakayoitumia hapa ni 84 uganye kwa 2. 84 ni kipenyo, kumbuka ukigawanya kwa 2 unapata 42. Tutazidisha na 42, yani 42 mara 42 mara 2. Lakini kumbuka hili eneo hili inatakiwa tutoe, tutatoa hii hapa 22 juu ya 7 ambako ni kaeneo kadogo ka ile umbo dogo alilokata mara r ya hapa ni 28 ugawanye kwa 2. Kumbuka kipenyo cha tobo ni 28. Sasa hii 28 inatakiwa igawanye kwa 2 kusudi upate r. Ugawanye kwa 2 kusudi upate nusu kipenyo ambayo ni 14. Ukigawanya kwa 2 hapa ni 14. Kwa hapa tutazidisha 14 mara 14. Kwa hiyo ukimaliza hapo una calculate. Ukicalculate hapo itakuwa hivi. Itakuwa hivi, kwa 7 ni 1, kwa 7 ni 12. Kwa hiyo hapa utachukua 22 mara 12, unapata 264. Ukizidisha kwa 10 hapo, kwa 110 utakuja upate 29,040. Alafu unajumlisha na hizi, unazidisha na hapo na hii hapa kwamba kwa 7 kwanza tutafute, tufungue mabano hapa ni 2 mara hiki kitu ni 22 juu ya 7 mara 42 mara 42. Ukizidisha hapo itakuwa ni 1 kwa sababu ni 1 kwa 7 hapa ni 6. Ukichukua 22 mara 6 unapata 132. Ukizidisha kwa 42 unapata 5544. Ukichukua hiyo ukazidisha kwa 2 unapata 10,088. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi, itakuwa ni 29,040 ujumlishe mabano 11,088 utoe 22 juu ya 7 mara 14 mara 14. Ukizidisha hapo kwa 7 hapa ni 1, kwa 7 hapa ni 2. Kwa hiyo ukichukua 22 mara 2 unapata 44, mara 14 utapata 616. Sasa manake hapa itakuwa ni 11,088 utoe 616 ambayo itakuja ukichukua 11,088 ukatoa 616 itakuja iwe 10,472. Ukijumlishia na hapa kwenye 29 na 40 itakuja iwe itakuwa 39,512, itakuwa 39,039,512. Hili ndio jibu. Hii ni kumbuka, hii ni sentimita za eneo, Ni sentimita za eneo 39,512. Ndo jawabu la hapo ambalo tulikuwa tunaulizwa kwamba tutafute eneo la nyuso za hili umbo. Kwa hiyo eneo la nyuso za hili umbo ni 39,512. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba mshahara wa Amoni ni shilingi 756,000 kwa mwezi. Matumizi yake ni kama inavyoonekana katika kielelezo kifuatacho. Je, akiba yake ni kiasi gani zaidi ya gharama ya chakula? Anatuuliza kwamba akiba inazidi gharama ya chakula kwa kiasi gani? Akiba iko hapa, hajatupa. Chakula ametupa. Kwa hiyo tutafute kwanza akiba, nyuzi za akiba ni ngapi? Ili tupate nyuzi za akiba ni ngapi, tutachukua hizi zote tuzijumlishe kwamba ni 300, ni sasa na 360, tuzijumlishe zote. Hii akiba ambayo hatuna tuifanye kama y, kwamba tuchukue 100, nyuzi 100 tujumlishe 70, tujumlishe nyuzi 70, tujumlishe nyuzi 60, tujumlishe na nyuzi y hapa, tujumlishe na y ambayo hatuna, kwamba hivi vyote ukivijumlisha unapata nyuzi 360. Kwa hiyo ili tupate hapo itakuwa hivi, itakuwa ni sifuri, itakuwa ni ukichukua 100 ukajumlisha 70 ni 170, ukijumlisha 60 unapata 230, ujumlishe y ni sawa na 360. Kwa hiyo upate y itakuwa ni sawa na 360, itakuwa ni y sasa na 360 utoe 230. Ukitoa hapo, ukichukua 360 ukatoa 230, utakuja utapata y ni sawa na 130. Hapo ukichukua ukatoa hapo unapata 130. Kwa hiyo thamani ya y hapa ni sawa na nyuzi 130. Hapa kwa upande wa y, kumbuka ni akiba. Kwa hiyo akiba ni sawa na nyuzi 130. Sasa alikuwa anatuuliza, je, akiba yake ni kiasi gani zaidi ya gharama ya chakula? Ili tupate akiba ilikuwa ni pesa kiasi gani zaidi ya gharama ya chakula, tutafute utofauti kwanza, utofauti wa nyuzi kati ya chakula na akiba. Hii akiba ndio ilikuwa ni kubwa. Ukichukua kwa upande wa nyuzi, ukichukua hii ni kubwa, yani 130, kwa upande wa akiba, akiba ni 130. Utatoa chakula Chakula ambayo ni 100. Ukitoa hapo nyuzi, ukichukua nyuzi 130 ukatoa nyuzi 100 unapata nyuzi 30. Sasa hizi nyuzi 30 tuzibadilishe ziwe katika mfumo wa pesa. Ili tuziweke katika mfumo wa pesa, maana yake utachukua 30 juu ya 360, kwamba ili duara zima ina 360. Sasa ili tutengeneze ka sehemu itakuwa ni nyuzi 30 juu ya nyuzi 360. Hii nyuzi na nyuzi zinakwisha. Tutazidisha na hii pesa ya pesa yote. Hii pesa yote maana yake inachukua hili duara zima ya hii pesa. Sasa tutachukua hiyo 30 juu ya 360 ya pesa hiyo aliyoipata mshahara wake ambao ni 756,000. Ukizidisha hapo hii sifuri na sifuri hapa zinakwisha, tunabakiza kwa hapa kwa tatu ni moja, kwa tatu hapa ni 12. Kwa nabaki 700,500, 756,000 ugawanye kwa 12. Ukichukua hiyo ukaigawanya kwa 12 utakuja upate 63,000. Utapata 63,000. Kwa hiyo hapa ni 63,000. Kwa hiyo matumizi yake ambalo linasema kwamba swali lingine hili hapa inasema kwamba orodhesha namba witiri zote zilizopo kati ya 80 na 94. Namba witiri ambazo zipo kati ya 80 na 64 ni kama ifuatavyo. Kumbuka namba witiri ni zile namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Zikigawanyika, ukizigawa kwa mbili unabakiza moja. Kwa hiyo hapa namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili ambazo zipo kati ya 80 na 94 ni 81, 83, 85, 87, 89, 91 na 93. Hizi ndo namba witiri ambazo zipo kati ya 80 na 94. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Ukimaliza kuyafanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Lakini vile vile nakuomba ufanye mazoezi mengine yote, uhakikishe kwamba umeyafanya kuanzia zoezi la kwanza mpaka zoezi la 13. Kumbuka huwa kuna msemo kwamba misuli inakuwa imara.